Mtazamaji, jumla ya watahiniwa 800,000 waliofanya mtihani wao Disemba mwaka jana wameweza kupata matokeo yao siku ya leo. Watahiniwa 1146 wameweza kujinyakulia alama za A tambarare. Ni uboreshaji mzuri ikilinganishwa na matokeo ya mwaka wa 2021 ambapo watahiniwa 1138 pekee ndio walioweza kupata alama hiyo ya A tambarare. Watahiniwa 173,345 walipata alama C plus katika matokeo ya mwaka wa 2021. Jumla ya wanafunzi 100,044 walipata alama C pamoja na kuonyesha ufaulu mzuri mwaka huo. Wanafunzi 1146 walipata alama A tambarare, huku Ezekiel Machogu akisema watahiniwa walio na alama C plus na zaidi katika KCSE ya 2022 wamepanda hadi 173,000, yani 173,000, hii ikiwa ni asilimia 19 ikilinganishwa na matokeo ya 2021. Machogu aliweza kutangaza waliopata alama ya C watapata kiingilio cha moja kwa moja chuo kikuu, yani hii ni alama ya C ongeza C plus kupitia ufadhili wa serikali. Kulikuwa na fununu za kubadilisha kuingia chuo kikuu ambazo hazikuwa za kweli. Aidha, aliwahimiza watahiniwa wa KCSE wa 2022 waliopata daraja la chini zaidi la kuingia chuo kikuu pia kuzingatia kutuma maombi ya masomo katika taasisi za TVET, TVET na vyuo vya mafunzo vya ualimu TTCS. Hata hivyo, huduma ya upangaji wa vyuo vikuu na vyuo vikuu vya Kenya itafungua tovuti yake baadaye ili kuwaruhusu watahiniwa wa mtihani wa KCSE wa 2022 kuanza kurekebisha chaguo lao la vyuo vikuu na vyuo vikuu. Hata hivyo, je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media au wewe mzazi uliopo hapo nyumbani, yako ni yapi ya kusema ukilinganisha matokeo ya mwaka wa 2022 na matokeo ya 2021? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.